Ona sisi kwa upande wa wilaya ya Tanga tuadhimishe kwa kutunza uhifadhi wa bahari zetu na maeneo yake kwa maana ya kupanda mikoko ambayo itaweza kutunza uhifadhi wa bahari yetu. Kwa hiyo kubwa hasa ni utunzaji wa mazingira, lakini pia ni kufurahia na kusherehekea siku ya leo kwa maana ya uhuru. Tumetoka mbali kama Tanzania, tulikuwa tuna vitu vingi hatujavipata, lakini leo hii tuna miundombinu mingi ambayo imeweza kufanyika. Maendeleo ni makubwa katika kila sekta. Ukiangalia hata katika wilaya yetu ya Tanga maendeleo ni makubwa. Bandari yetu inafanya kazi kwa asilimia kubwa, barabara zinapitika, umeme upo wa kutosha, maji yapo wa kutosha, wananchi wanafanya shughuli zao katika mazingira mazuri. Lakini yote haya kupitia serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya, tunapaswa kujipongeza, lakini tunapaswa kumshukuru kwa jitihada mbalimbali ambazo anazifanya. Lakini hii ni pamoja na viongozi wetu kuanzia mkoa, mkuu wetu wa mkoa Batilda Buriani, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tanga Jafari Kubecha, amekuwa ni mtu wa kutoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba wilaya sasa inafanya majukumu yake katika mazingira ya shirikishi. Kwa hiyo hii ni inaonyesha jinsi gani wenzetu wa TFS ambavyo kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana, lakini tunatunza mazingira, lakini pia tunahifadhi miti, lakini pia kina wananchi wetu wananufaika, wameajiriwa ajira za mikataba, wanalipwa mishahara, wanalipwa mpaka NSSF. Kwa hiyo hakuna mambo ya ubabaishaji. Kwa hiyo tu niseme kwamba sisi tunafurahi sana kama wilaya ya Tanga tumejumuika hapa na tuna furaha kubwa sana kuadhimisha siku hii ya leo, lakini pia tutaendelea na jitihada hizi hizi mpaka huko mbele kuhakikisha kwamba umoja wetu tuliokuwa nao, tuliotoka nao mbali kama Tanzania na kama wilaya tutauendeleza.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na ishukuru serikali ya Tanzania. Kwa majina naitwa Hussein Hassani, ni mratibu wa shirika la Earthlungs Reforestation Foundation. Ili shirika la Earthlungs linafanya urejeshaji wa mikoko. Mikoko hasa kwenye mwambao wa bahari huwa ni maeneo ambayo huwa yanaharibiwa sana kwa watu kukata miti, kutengeneza maboti, kuchoma mikaa, kutengeneza mashamba ya chumvi. Kwa hiyo shirika kama la Earthlungs tunayo furaha kwamba serikali kupitia serikali kuu ambayo ni wakala wa misitu wametupa maeneo ya kufanya urejeshaji. Mpaka saa hizi tuna maeneo 10 ya kufanya urejeshaji. Wilaya ya Mkinga tuko nayo matano, wilaya ya Tanga mjini tuko nayo matatu na Pangani tuko nayo mawili. Kwenye urejeshaji wetu utaratibu tunaotumia kwamba tunaajiri watu kwenye hilo eneo husika. Na ajira zetu tunazotoa tu sio ajira za kwa siku unamlipa. No, tunawaajiri kwa mikataba, wanapata NSSF na makato mengine yote ambayo yanakatwa. Kwa mpaka saizi tumeajiri takribani ya watu 137 ambao tunawapa ajira ya moja kwa moja, lakini pia kuna ujira wa ambao sio wa moja kwa moja. Mikoko ina umuhimu mwingi sana. Nadhani saizi mnajua kuna mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na hewa chafu kuongezeka kule juu kwenye anga. Hewa kubwa ambayo huwa inasababisha ni carbon dioxide. Kwa hiyo mikoko huwa inasaidia sana kupunguza hewa ukaa iliyoko juu. Ina uwezo wa kupunguza hiyo hewa ukaa mara 5 ya ule mtu wa kawaida. Kama unasikia si mpingo au nini, ina kawaida ya kupunguza mara 5, ina huo uwezo. Lakini pia mkoko unasaidia sana, kama unajua saa hizi kuna haya mawimbi, utasikia sijui kuna Hamida sijui nini, unajua hayo ma waves. Kama kuna sehemu kuna mikoko, ina maana majanga mengine ya nani, floods na nini inapunguza. Lakini hii pia inasaidia sana kwenye kufiltrate au kupunguza uchafu. Lakini pia mikoko ni mazalia ya samaki pia. Unajua ukiwa na mikoko samaki ndo wanazaliwa sana, mazalia ya samaki. Na mikoko ina vitu vingi pia. Wengine wanatumia mikoko kama kwenye kuna baadhi ya jamii wanatumia mikoko labda kama hii kama dawa, wanachukua miti anaponda anatumia dawa. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, kupunguza hewa ukaa, kupunguza uchafu baharini, kuzuia kama kuna majanga labda ya maupepo ya nini, lakini pia ni mazalia ya samaki.
Na sifa zingine nyingi ambazo nikisema nikizitaja hazitaisha.